Asifiwe.
Amen.
Just share my screen. Give me one minute. Right.
Last 5 minutes of the day are the most important of every day. There's a quick 7-second ritual that anyone can use to improve vision. So you
All right, don't know what that is.
Dada Kanana umejimute? Okay.
Sorry, can you start the recording again? I think there was some problems with some screen just went perfect. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ametupa kipindi cha leo cha kuweza tena kuendelea kulisoma neno lake na kuendelea kusogea karibu na yeye. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii, sio kwa akili zangu wala uwezo wangu. As you can tell, tayari nilikuwa kuna hiccups before even I started. Kwa hiyo unajua kabisa ni Mungu ndo atakayetuwezesha kwa kipindi hiki. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo ningependa leo anza na kumwomba Roho Mtakatifu atufundishe sisi wote, kwa sababu hata mimi niko kwa ajili ya kufundishwa. Nilivyokuwa na prepare hii session nimeona mambo mengi, nikasema Bwana, tunaomba neema, tunaomba neema kwa huruma zake, ndio maana tuangamii. Kwa hiyo namuomba Bwana tufundishe siku ya leo kwa kweli. Basi kitabu cha leo tutakachokwenda kukisoma tutajifunza Mathayo 23, tutaisoma yote, tutaifanya yote, sio kama vile tunavyo divide, kwa sababu tumeona ni only 39 verses. Kwa hiyo it's probably easier just to cover it on this one session. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote kuchangia, it's not for just few people. Kila mmoja karibu kama jinsi Bwana atakavyokuongoza, atakavyokuwezesha, karibu kuchangia. Kwa utangulizi tu nimeigawa hii chapter katika sehemu tatu. Tutaanza kwanza kwa kuangalia verses 1 to 12 ya chapter 23, alafu tutaenda verses 13 to 36, alafu tutaangalia pia verses 37 to 39. Verses 23, 1 to 3, sorry, verses 1 to 12 yenyewe itakuwa tu inaongelea jinsi Yesu alivyotoa onyo dhidi ya unafiki. Alafu tutaona pia maonyo saba ambayo Bwana Yesu aliyakuwa ameyatoa kwa ajili ya wanafunzi kwa ajili ya walimu na wanasheria, walimu wa sheria na Mafarisayo. Alafu tutaona pia onyo ambalo alikuwa amelitoa kwa watu wa Jerusalem. Hiyo itakuwa kwenye Mathayo 23:37 to 39. Maonyo haya yalikuwa ni lazima. Unajua sometimes yani kama madokta lazima waende kwa extreme measure kama wanataka kumrevive mtu ambaye anakaribia kufa. Unaona wanafanya CPR. Sasa haya maonyo ni kama hivyo, yani lazima something has to happen, jinsi ambavyo sisi maisha yetu yalivyo, ili Mungu atupe uwezo wa kuweza kujiangalia na kujiweka tayari kwa ajili ya kuja kwake. Basi ningependa bila kusema sana nimkaribishe my sister Neema kama yupo atusomee kwa jina la Yesu. Kwanza namuomba asome 23:1 to 12 please.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Onyo dhidi ya unafiki. Kisha Yesu akawaambia ule umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, walimu wa sheria na Mafarisayo wamechukua nafasi ya Musa. Kwa hiyo watiini na kufanya yote wanayowaambia mfanye, lakini msifuate matendo yao, kwa sababu hawatendi yale wanayoyahubiri. Wao hufunga mizigo mikubwa na kuwabebesha watu, lakini wao wenyewe hawajaribu hata kunyoosha kidole kuisogeza. Wao hufanya mambo yao yote ili waonekane na watu.
Wanavaa vipande vipana vya ngozi vilivyoandikwa sheria na kurefusha zaidi pindo za vazi yao ya sala. Wanapenda kukaa viti vya wageni wa heshima karamuni na viti vya mbele katika masinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea mstari wa 7 mpaka wa 12. Hupenda kuamkiwa masokoni na kuitwa Rabi, lakini ninyi msipende kuitwa Rabi, kwa sababu mnaye Rabi mmoja na ninyi nyote ni ndugu. Na msimwite mtu yeyote hapa duniani baba, kwa maana mnaye Baba mmoja, naye yuko mbinguni. Hali kadhalika msipende kuitwa mabwana, kwa maana mnaye Bwana mmoja tu, yaani Kristo. Aliye mkuu kuliko ninyi nyote atakuwa mtumishi wenu. Yeyote anayejikuza atashushwa, na yeyote anayejinyenyekeza atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante Neema, na rudisha kwa moderator ili watu wakashare nini ambacho Bwana anasema na sisi kutoka kwenye hii Mathayo 1 to 12, Mathayo 23 1 to 12, please. Karibu moderator.
Amina, amina. Okay, wapendwa, kama alivyosema dada Kanana, karibuni tuchangie kile ambacho Bwana amekufundisha. Hii session ni yetu sisi wote. Karibu dada Pam.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa yani Mr. Kanana alivyoanza alivyosema kweli tunahitaji neema. Baada ya kusoma hili neno kweli, ni kweli tunahitaji rehema na neema, kwa sababu hii Matthew 23 ni neno la wakati. Mimi wakati nalitafakari naona kama ni neno la wakati kwangu, kwa sababu unaweza ukaona tu au ukafikiri ni kwa ajili ya Mafarisayo, lakini ni neno la kila mtu, neno letu sote, kuanzia ngazi ya mtu binafsi katika huduma zetu tulizobeba, pia ni ujumbe kwa mwili wa Kristu, yani kanisa, ambao wote sisi tumo humo. Kwa sababu hapa wanavyopewa hilo onyo, na sisi tujiulize, je, sisi ambapo tunamfuata Kristu ili yani, je, tujiulize, mtu anapomfuata Kristu kwa mfano, si ndio? Anapomfuata Kristu anakuja kwetu, anajifunza nini? Ana kweli anaenda kutua mizigo? Kwa sababu hapa kwenye verse 4 amesema hufunga mizigo mizito na kuwatwisha mabegani. Yesu mwenyewe kashasema kwenye Mathayo 11 tulijifunza huko nyuma kwamba anawaambia njooni kwangu ninyi wote msumbukao na mizigo na msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo je, sisi kama wafuasi wa Kristu tunaongozaje watu kwa Kristu? Tunaongozaje kwa Yesu ili wakatue hiyo mizigo? Kama hiyo verse 4 anavyosema tunatwika watu mizigo, sababu hatari yake hii, mtu anaweza kuwa anakuja kwa Kristu, sisi tumuongoze, lakini tunaweza tukajisikia tunamtwika mzigo, tunaziba njia yeye kwenda kwa Kristu. Nakumbuka tumejifunza huko nyuma, hii mizigo ilikuwa ni sheria pia. Tulijifunza huko nyuma hizi sheria za hao Mafarisayo zilikuwa ni nyingi mno, yani zilifundishwa na zilikuwa ni nyingi na ni ngumu sana, yani mwisho wake hata sheria nyingine zilikuwa ni zinaleta mauti. Nakumbuka hata Yesu wakati walitaka kumuua akidai kwamba anavunja Sabato, wakati yeye ndio alikuja kutimiza Sabato. Kwa hiyo ni sheria zilikuwa ngumu, kwa hiyo ilikuwa ni ndio mizigo yenyewe hiyo, lakini Yesu alikuwa anasisitiza sana watu waje kwake ili kutoa mizigo. Kwa hata hapa anawaambia wanatwika mizigo. Kwa hiyo na sisi nimeona tujitafakari sana. Mimi naongelea pia binafsi kabisa kama mfuasi wa Kristu, nisije nikampa mtu mzigo, kwa sababu mzigo unaweza ukafikiri kwamba ni kitu gani. Yaani saa ingine ni njia mbalimbali tulizonazo sisi katika kama walokole sijui wa Kristu, unakuwa na sheria tu mbalimbali, mtu anataka kuja lakini anapata zile sheria, and it can be as simple as wewe unavaaje hivyo, wewe nywele zako zikoje hivyo, na mtu unakuta ndo anataka kuja kumfuata Kristu. Yaani inaweza ikamzuia, inaweza ikamzuia kuja kwa Kristu. Kwa hiyo mimi binafsi nimetafakari sana sana, naendelea kutafakari, naomba rehema za Mungu na tuombe tu Mungu achunguze mioyo yetu wapendwa. Tujitahidi sana kutafakari Zaburi 139, 23, 24. Nadhani wote mnaijua. E Mungu, nichunguze na kujua moyo wangu, unijaribu na uyajue mawazo yangu, uone kama kuna njia ovu ndani yangu na uniongoze katika njia ya milele. Ili Mungu atuongoze na ili tuweze kuongoza wengine, tusije tukaziba watu wengine, tusije tukajihesabia haki. Mungu awabariki sana. Nitampa mtu mwingine pia aongee. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusiwatwishe wengine mizigo.
Karibu sana dada Jane Siame, alafu atafuata dada Victoria Bishop.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi naomba nichangie kidogo vitu nilivyovipata hapa kwenye ule mstari wa pili alivyosema hivi, Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Tunajua kwamba Musa alikuwa ni nani, kwamba tunajua nafasi ya Musa. Musa alikuwa na ualimu, alikuwa ni mwalimu. Ukiangalia katika Kumbukumbu hiyo 4:14 umeona aliwafundisha wana Israeli hukumu kama walimu. Samahani jamani, niko safarini, kwa hiyo kutakuwa kuna kelele, mnivumilie. Aliwafundisha wana wa Israeli, tunajua kwenye masuala ya hukumu, kwenye amri na sheria za Mungu, ambapo ukiangalia Wanafarisayo waliyabeba, lakini walikuwa hawamaanishi hapo, kwa sababu walikuwa mnaendelea kusoma huko chini tulikuwa tunaona. Alafu Musa alikuwa nani? Musa alikuwa kiongozi. Umeona eh? Musa alikuwa kiongozi na tunajua kama alikuwa anawaongoza wana wa Israeli na alikuwa kiongozi kuanzia Egypt, Misri kule. Farao alijua Musa ni nani na wana wa Israeli walikuwa wanajua ni nani. Umeona? Alikuwa uongozi ambao Mungu mwenyewe alikuwa amempa, na hiyo ambayo unaweza kuipata kwenye Kutoka 11 mstari wa 3. Sasa tunajifunza nini kutoka kwa waandishi na Mafarisayo? Walibeba uongozi na huo ualimu niliouongelea, lakini walikuwa hawamaanishi kama Musa alivyokuwa, kwamba Musa alikuwa mpole na mtii. Na ukiangalia hawa wote huku kwamba kuna kitu kimekosekana, kulikuwa utii hawana, unyenyekevu hawana, walikuwa wana kiburi cha uzima, ndio viongozi ambao wanapendwa kuitwa ya nani, ya rabi, sio nini ile neno nimeisahau, umeona eh? Na hata ukiangalia walikuwa sana mwilini, hawakuwa rohoni. Na tukimwangalia Yesu alikuwa rohoni, alikuwa sio mwilini. Na hata sisi tunavyoambia tumfuate Yesu, tumeambiwa tumkane tukawe rohoni, lakini hawa watu wote walikuwa wako nini? Wako mwilini. Alafu kuna mstari huo kama wa 11 huo wa 11 ambaye anasema naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba huyu alikuwa ni nani, anatuambia Yesu. Lakini sasa hivi hata ukiangalia kwenye makanisa kuna muda watu wengi sana, I'm sorry to say this, kuna masuala ya unabii na nini, unakuta mtu Yesu pale amtaji wala nini, lakini yeye jicho lake kubwa liko kwa nani? Kwa mtu yule ambaye anamuongoza, weza awe nabii, weza awe pastor, lakini Yesu anakuwa anatoka. Kwa hiyo katika hivi vitu ambavyo tumejifunza hapa, mimi nilichojifunza, tukarudi katika nafasi ya Musa. Hapa tumeongelea kama wao Mafarisayo na waandishi, lakini na wao wanasimama kwetu sisi kama tunavyosoma, ni kitu gani ambacho kinabidi tujifunze kutokana na hichi kitu tunajifunza? Tukawe watii, tukawe wanyenyekevu, tukae rohoni sana, tusiwe mwilini, na tusiwe sana kupenda sifa. Na hii sifa mara nyingi naona ndio imshusha shetani. Na ukiangalia hata binadamu sisi tunapenda sifa sana tu, kujikweza pale juu, na ambapo Mungu anafanya nini? Anatushusha. Kwa hiyo chochote kile tunachokifanya, Mungu atakavyotuinua katika hali yoyote, weza katika ualimu, maana kuna uongozi wewe wa kanisa na sehemu yoyote, tukakumbuke tu sifa na utukufu tumrudishie Mungu. Lakini vyote ambavyo wenzetu wamevifanya, kwa sababu hii ni mafundisho ambayo wamevifanya, na sisi inatufundisha tukakae vipi. Kwa hiyo jamani, huo ndo mchango wangu, mbarikiwe.
Amen.
Amen. Asante kwa mchango mkubwa zaidi. Unapozungumza yote hayo ulivyosema, najifunza sifa na miiko ya uongozi. Karibu sana Bishop Victoria, alafu atafuata dada Martha, alafu Joyce.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi nataka kuchangia tu kitu kidogo sana kwenye mstari wa 3 ambapo hapo inaposema kwamba watiini na kufanya yote wanayowaambia mfanye, lakini msifate matendo yao, kwa sababu hawatendi yale wanayoyahubiri. Hiyo ni kitu ambacho tumekisoma sana katika mistari, hata mistari ya nyuma ya Matthew, lakini James pia amekiongelea kwenye James 1 verse 22. Tumesoma wakati tunasoma masomo ya nyuma kwamba tunajifunza kwamba tunatakiwa, we have to be doers of the word, not just the hearers, kwa sababu ile katika kuhubiri Injili, mhubiri mmoja alisema kwamba talking is cheap.
Kila mtu anaongea, anaongea, tunaongea, lakini Mungu anaangalia roho zetu na matendo yetu yanaendana na yale tunayoyasema. Tunatakiwa kuyaishi tunayoyasema. Kuna kitu ambacho aliongea Paul katika 1 Corinthians 9:27 ambacho huwa kinanibariki moyo. Paul alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anahubiri na amefanya kazi kubwa sana ya Mungu, lakini hapa aliongea kitu kwamba anapowahubiria wenzake yeye asije akaachwa nyuma. Ni kitendo ambacho huwa kinabariki moyo wangu. Anasema katika 1 Corinthians 9:27, anasema, but I strictly discipline myself, my body, and make it slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified. Kwamba maneno ninayowaongelea hawa, unajua hata mchungaji wetu anatuambia nikija hapa kuwahubiria nyie, nikirudi nyumbani naangalia ile video kwamba na mimi iongee na mimi, nimewahubiria wale wamesikia, je, na mimi nisiachwe nyuma? Maneno tunayoyaongea, tunayowahubiria wengine, tujaribu kuyaishi. Kuna mtumishi mwingine pia aliniambia, anasema, Victoria, you are an episode. Kuna watu wengine mpaka wanakufa hawatafungua Biblia, lakini wewe ndio Biblia yao. Unavyoishi wanatakiwa wakusikilize wewe. Na kuna kitu kingine pia watoto wangu huwa wananiambia kwamba people don't care how much you know until they know how much you care. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Amen. Karibu dada Martha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Siendi mbali sana na Pam na Victoria kuhusu hicho kitu cha kuwahubiria wengine. Ni kitu ambacho nimejifunza nilipokuwa nasoma hii ni kwamba especially kama si wengine, mtu unaenda kumhubiria mtu habari ya Yesu. Mi nafikiri kwanza it's better ni, yani kwa kujiangalia mi mwenyewe, matendo matters more. Mtu anaweza tu akaokoka kwa jinsi ya kuangalia wewe ulivyo, yani matendo yako unayofanya, jinsi unavyojibeba kazini labda, au jinsi ulivyo, yani kuna vitu fulani ambavyo matendo yako yatasomeka zaidi. Hata hapo sasa utakapokuja mtu kumwambia kuhusu habari za Yesu is easier kuliko unaenda unamwambia habari za Yesu, lakini wewe matendo yako ni yani you are opposite what you are preaching. Ndio kama hivyo hiyo alivyokuwa amesema huo mstari kwamba wao hufanya mambo yao yote ili waonekane na watu, wanakuwa kama yani what I'm trying to yani is, nimeona it's better katika matendo it can preach more. Hata mtu ukienda kumwambia kuhusu habari za Yesu it's easy to be accepted kuliko you preach what you act like. Sijui kama, nafikiri kama mmenielewa, sijui nimeeleweka. Ndio hiyo tu nilikuwa nataka kuongezea.
Amen.
Amen. Tuhubiri kwa matendo, sio kwa maneno. Karibu dada Joy.
Okay. Nafikiri huo mstari labda umetugusa wengi. Mimi nitaongea kidogo kama kwa njia tofauti nilivyo understand mimi, na hii ni kwa ajili yetu wote. Okay, ni kweli tunatakiwa maneno yetu yaendane na matendo, lakini tukisoma huu mstari Yesu anawaambia wale kwamba kwa hiyo watiini na kufanya yote wanayowaambia. Okay? Lakini msifuate matendo yao. Na hii nimeona kwamba hata sisi kwetu sisi wenyewe huwa tuna aidha tunahukumu watu au tunajihukumu wenyewe. Mimi nimeshawasikia ndugu zangu wengi sana wanaosema, yule pasta ukimsikiliza anaongea vizuri lakini hamna kitu pale. Kwa hiyo kutokana na anavyofanya na anayosema, hamna kitu. Mtu anamcrush kwenye everything. Lakini ni Yesu hapa aliyesema kwamba fateni maneno yao. Kwa hiyo hata sisi tuangalie kwamba wako watu wengine ambao kweli wanaweza wakaongea neno la Mungu, tukijua kabisa kwamba kila mtu anapokutana na Mungu ni yeye peke yake. Lakini kwa sisi tunachojifunza tunajua kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta kwamba ni pasta anaongea kitu ni cha kimungu, then wewe unakataa kupokea lile neno kwa kumhukumu kwamba mbona amefanya vile, kama amefanya vile hata neno sichukui. Ndio maana hapa Yesu alikuwa anawaambia wale kwamba chukueni maneno, kwa sababu matendo wao wamekuwa wanafiki. Okay, na uacha mstari wa 3. Nikiangalia mstari wa 9 nao umenigusa pale ambapo tunakuta tena kwa sisi ambao tunaenda kwenye makanisa haya ya ndugu zetu wa Nigeria, wengi wanapenda kutoa hizi heshima za kupeana heshima kabisa, baba nini. Sasa mstari wa 9 umenitisha, labda kwa wale ambao ni Kama mimi tunaosali kwenye haya makanisa, nafikiri hata mimi pasta yangu namuitaga daddy. Sasa sijui kutokana na huu mstari wa 9 kwamba msimwite mtu yoyote hapa duniani baba, kwa maana mnaye baba mmoja naye yuko mbinguni. Tunaambiwa hawa waliopo, hawa wengine tuitane ni kama kaka na dada, yaani wote ni ndugu, ikiwa na maana. Sasa sitaki kwenda deep kujua kwamba je, tunavyofanya kama wengine is it wrong, au kwa vile Yesu amesema hapa tusiitane hivyo, je, tunamkosea Mungu? Hapo ni kama swali najaribu kuuliza, nisaidiwe. Alafu mstari wa 5 nafikiri wengi wameuongelea kwamba kila tunachokifanya especially kwa Mungu tusifanye ili tuonekane. Unajua mara nyingine wengi watu tunaweza kufanya kitu tu kwa sababu nisipofanya watanionaje, au nisipofanya nitafanya hivi, au mwingine nataka nifanye kitu kikubwa au niongee hivi nionekane mimi ndio naijua Bible. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo Mungu havipendi. Hataki tufanye kitu kwa kujionyesha, ndio maana inakuwa kama ni unafiki. Ndio maana somo hapo juu ambako tumewekewa mstari ulivyoandika ni onyo dhidi ya unafiki. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tusifanye vitu tunavyovifanya kinafiki, tufanye vitu ambavyo tunajua kwamba tunachokifanya tunafanya kwa kumpendeza Mungu kama Yesu alivyompendeza Mungu na wanadamu. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana. Naona hakuna mkono mwingine, naomba niongeze tu kidogo and then tutamkaribisha dada Kanana. Nilivyokuwa nasoma mistari ya leo hii chapter na hiyo uliotupatia hapo, nikawa najikumbusha kuna WhatsApp clip kubwa moja ilikuwa inatembea sana, na hii clip ilikuwa ni ya mzee mmoja kijijini, alikuwa anaelezea kuhusu sifa za kiongozi. Kwa hivyo katika hizo sifa alivyokuwa anaziongelea, aliongelea kwamba K alikuwa anasema ni kukubali kushauriwa, kwamba kiongozi wewe sio boss, lakini hata wewe unatoa nafasi kwa watu wengine, hata walimu, sio kwamba wanapaswa kujua kila kitu, lakini ni vizuri pia kuwasikiliza watu wengine. Alafu na I akasema uelewe tabia ya watu unaowaongoza. Alivyosema hapa alimaanisha kwamba sisi kama viongozi lazima tuwe na ile wanasema tuwe na upendo, tuwe tunawaelewa, tuwe na huruma, tusiwe tu tunatoa tu ma commands ya kuwakandamiza watu kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaona hapo viongozi, kwa sababu Yesu alikuwa na empathy, aliwaelewa, alikuwa na huruma kwa watu. Kwa hivyo aliwapenda, aliwafanyia vitu vya kuweza kuwasaidia, sio kuwakandamiza. Na nyingine ilikuwa ni onesha mfano kwa vitendo. Nyote ambao mlishasema kwamba maisha yako lazima ya reflect na kila kitu unachofanya, watu waone vitendo, sio kwamba unawaambia watu fanyeni, wewe mwenyewe sio mfano na huwakandamizi. Na kama lile somo lililopita kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Alafu na N akasema tenda kauli thabiti. Hii anamaanisha kwamba let your word, chochote unachokisema kiwe hicho hicho, sio unasema hivi unamaanisha vingine, lakini kile unachokisema ndicho unachokifanya. Na kingine akasema ugawe madaraka. Au viongozi walikuwa wanajitwalia madaraka kibao, ndio walikuwa wanataka waitwe marabi, waitwe papa na nini. Ni sawa, hizo zingine naona tu ni kama ni terms, lakini hii term isikufanye ukawa na kichwa kikubwa, inapaswa kukuhumble kwamba wewe ni mtumishi wa watu kama Yesu. Kwa hivyo usitumie hiyo title kuweza kuexploit watu. Alafu na nyingine ni kwamba ondoa uonevu. Viongozi walipaswa kuwa hivyo, yani verse hii zote mlizosoma ni hivyo, uondoe uonevu kwamba ufanye maisha yao yawe bora zaidi, wampende Mungu zaidi, wa feel their love, they are appreciated, wasionewe, waoneshe njia, sio kuwakandamiza washindwe kufika mbinguni. Alafu na nyingine ni zuia migogoro kwa unaowaongoza. Kwa hivyo unaona kwa yote haya waliokuwa wanafanya, walikuwa wanaongeza migogoro zaidi kuliko kuleta amani katika jamii. Kwa hivyo tujaribu chochote tunachofanya, conduct yetu iwe kama Yesu alivyokuwa katika matendo yetu, katika kusema kwetu, katika vitendo, kwa sababu kama Bishop alivyosema, we are the next closest thing watu wanaweza kumuona Mungu. It's through our lives. Sisi ndio the closest thing ambao people can learn from God kama viongozi. Na mwisho, wainue maisha ya watu unaowaongoza. Unawainuaje? Kwa kuwaelewa, kuwa mfano mwema, kuwaelekeza jinsi ambavyo Mungu anavyotaka na kuwasaidia kuwa jinsi Mungu anavyotaka, sio kuwasogeza mbali zaidi. Asante, karibu sana dada Kanana, uendelee.
Asanteni sana kwa contribution Mchango mzuri. Point ni kuwa tunataka kama kuidiscuss au kuongezea kwa its eternity, yani kwamba kwa umoja wake. Point ambayo umeongea namba 3, nimemsikiza dada Joy alivyokuwa anaongelea point kwamba Bwana Yesu alikuwa anasema waangalie, wafuate ile mafunzo ya Moses, wasifanye matendo yao, kwa sababu matendo yao yalikuwa hayastahili. Lakini pia kuna point nyingine ambazo zimekuwa raised kwamba tunamwangalia mtu by matendo, then we can easily do it. Sasa mimi nilivyokuwa naiangalia nikimwomba Roho Mtakatifu anifunulie, nikaona kwamba kwa watu ambao hawajajua neno, kwa sisi ambao tunajua neno, matendo ni key kwa wale watu ambao hawajajua neno, kwa sababu watakuwa wanakuangalia wewe to get the understanding what is Christianity about. Lakini kwa sisi ambao tunajua neno, sasa wale watu ambao walikuwa wanaambiwa, walikuwa wanajua the law of Moses, then watu kama wale, wewe unalijua wanajua neno, kwa kama ile neno ni sahihi, you have to follow the neno. That's what I wanted to add there. Ngoja niendelee, najua muda utakuwa mwingi sana kwa sababu kuna verses nyingi this chapter. Right. So onyo dhidi ya unafiki. Hii nimeiweka kama dhambi, nimeziclassify kama dhambi ili zitusaidie kuona kwamba nini tunachotakiwa kubadilika. Ni dhambi ya kusema bila kutii. Hiyo ni onyo ambalo tunapewa huu unafiki ambao tunasema maneno lakini hatutii. Wengi tunadai kuwa tuko ni Wakristo, tunasema tu maneno si Wakristo, lakini ikija kwenye action kutii, hatutii. Tuna maisha yetu na vipaumbele vyetu vinaonyesha kitu tofauti kabisa. Tunawaambia watu kwa mfano, kuna maombi kanisani, tunasema tutakuja, lakini hamna lolote tunaofanya. Tuna promise watu kwenda kusema tutawaombea, hakuna tunachofanya. Tunasema maneno lakini hamna vitendo. Tunaambiwa watu, oh, tutahubiri Injili, hakuna lolote tunalofanya. Wangapi tunachukua nafasi ya kushare messages za kwa ajili ya mafundisho ya Yesu? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Warumi ya 2:21 mpaka 22 inasema kwamba wewe unayefundisha wengine, mbona hujifunzi wewe mwenyewe? Hii inatuambia sisi wote ambao tunafundisha, mbona hatujifunzi sisi? Tunasikia maneno lakini hatubadiliki. Wewe unayehubiri kwamba watu wasiibe, wewe hauibi. Unachukua karatasi kule kazini, print out unachukua bila hata kuomba. Wewe unayewaambia watu wasizini, hii inaendelea mstari wa 22. Wewe unaambia watu wasizini, wewe uchukuaje miungu ya sanamu? Sorry, taulia tena. Wewe unaambia watu wazini, wewe huzini? Wewe unaichukia miungu ya sanamu, huiba katika mahekalu yao? Wewe unayejisafia, hii inaendelea mstari wa 23. Wewe unaijisifia sheria, humwaibishi Mungu kwa kuvunja sheria zake? Tunasema tunawapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Kweli, kwa kweli Mungu atusaidie. Kumtii Mungu ni alama ya imani ya kuokoka kweli. Inaonyesha umeokoka kweli ukiwa unamtii Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Onyo lingine ambalo dhidi ya unafiki ni ile dhambi ya kubebesha watu sheria au kanuni. Kanuni watu, kwa mfano kuna makanisa mengine yanasema watu hawatakii kuolewa. Tunawabebesha vitu burdens that ambazo wenyewe they cannot carry it out. Umeona, tunaambia watu kanuni za mavazi, nadhani watu wameongelea chakula nini, usikate nywele, vitu kama hivyo, Sabato, vitu kama hivyo. Tunawekea kanuni watu ambazo wengine hawawezi kuzi carry out. Mungu atusaidie sana. Ukiangalia kwenye Timotheo hii inasema hiyo ishi ya watu wasiolewa, wanasema wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba, vipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Amina. Hiyo ni dhambi dhidi ya kubebesha watu sheria au kanuni za kujitengenezea wanadamu wenyewe. Tumejiwekea wenyewe sheria, kanuni, afu tunawawekea wengine, wanashindwa kufika Kumtukuza Mungu au kuokoka. Kama nadhani Sister Pama ameongelea hiyo, tunawekea watu vikwazo kwenda mbele. Dhambi ya kutenda matendo ili uonekane kwa watu, unapenda kuimpress watu. Nadhani watu wengi wameiongelea hiyo, nimemsikia Sister Jane ameongelea hiyo. Tunafanya tu kuwafurahisha watu, wakati mwingine hata hatutaki kufanya. Saa zingine unasema natuma hii kitu kwa mtu, kumbe hata rohoni kwako hutaki kumtumia hicho kitu, unafanya tu ili uonekane na wewe umetuma. Kwenye Mathayo 6:3 inasema kwamba lakini ninyi mnapotoa sadaka fanyeni kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kulia unafanya nini. Mungu atusaidie sana. Onyo lingine dhidi ya unafiki ni hii tunayoambiwa, dhambi ya kupenda vyeo, madaraka na nafasi au titles. Nadhani hii point ndio ile alikuwa anaiulizia Sister Joy kuhusiana na tunawaita watu raba, teacher, bwana. Issue hapa mi nilivyoielewa ni kwamba wanaongelea sana kuhusiana na position. Mafarisayo walipenda kuonekana kama watu wenye hadhi zaidi ya wengine. Tusipende sana kuwafanya watumishi wa Mungu wakawa mtu Mungu. Hiyo ndo tatizo kubwa. Unapomwekea mtu wazifa fulani afu unamfanya kama kwamba, rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia hawezi, kuna mtu alikuwa anamjua hawezi kwenda sehemu yoyote mpaka amfuate mchungaji wake amwambie kwamba nataka kwenda sehemu, na yule mchungaji mpaka amuombee kwanza. Kama mchungaji hajasema go ahead, yule mtu hawezi kwenda. Kwa hiyo unambadilisha mtumishi wa Mungu anakuwa Mungu mtu. Unaona, hiyo ndo tatizo. Yani vyeo Mungu ameviweka. Ukiangalia vipaji vinaitwa kwenye Waefeso 4:11 unaona kabisa kwamba amewapa vipaji mbalimbali. Amewapa vipaji watu kwa wachungaji, wengine amewapa vipaji vya kuwa mitume, wainjilisti, kadhalika na walimu. Kwa hiyo vipaji vipo, lakini ni jinsi gani hivyo vipaji vinavyotumika katika utukufu wa Mungu. Kama unachukua utukufu wa Mungu, Mungu anasema hatashia utukufu. Kwa hiyo inabidi tuogope sana kuwaweka watu kwenye pedestal. Unaweka watu mpaka kiasi kwamba yeye mwenyewe kwanza anaanza kwanza watumishi wengi mimi nadhani wanabadilika kwa sababu baadhi ya sisi waumini tunawafanya wanakuwa katika hiyo hali. Mungu atusaidie tuweze kujua jinsi ya kutumia vile vyeo ambavyo vimewekwa, ni sawa vile vipaji vimewekwa. Mtumishi wa Mungu ndio ni vizuri kumuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anakusaidia kiroho, lakini sio vizuri kumfanya yeye akawa Mungu. Na hiyo ndo nadhani ilikuwa inasemwa hapa, na kwanza Mafarisayo walikuwa wanataka kuonekana wao ni yani wako juu zaidi ya watu wengine wote. Unaona? Yani wao bila yeye, kuna watu wengine wanasema bila mimi wewe huwezi kuendelea. Wanaambia hivi, ukiacha kanisani kwangu wewe huwezi kuendelea, lazima uwe kanisani kwangu. Watu kama hao ambao wanataka kujipa vyeo ambavyo vinachukua utukufu wa Mungu, inatakiwa tuogope. Bwana Yesu asifiwe. Na nitamwomba Neema aendelee na chapter 23 mstari wa 15 kuendelea. Neema, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 23 mstari wa 13 mpaka wa 15. Lakini ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii humo, wala hamruhusu wale ambao wangependa kuingia waingie. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnadhulumu nyumba za wajane, na kwa kujionyesha kuwa wema mnasali sala ndefu. Kwa hiyo adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnasafiri baharini na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja awe mfuasi wa dini yenu, lakini baada ya kumpata mnamfanya astahili kwenda jehanamu mara mbili zaidi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea mstari wa 16 mpaka wa 20. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi mnasema, mtu akiapa kwa hekalu, kiapo hicho si kitu, lakini mtu akiapa kwa dhahabu iliyo hekaluni, itambidi atimize kiapo hicho. Ninyi vipofu wajinga, ni kipi kilicho bora zaidi, ni ile dhahabu au ni hekalu ambalo ndilo linafanya dhahabu hiyo kuwa takatifu? Pia mnasema mtu akiapa kwa madhabahu si kitu, lakini mtu akiapa kwa sadaka iliyo madhabahuni itambidi atimize kiapo hicho. Ninyi vipofu, ni kipi bora zaidi, sadaka au madhabahu ambayo ndiyo inafanya sadaka hiyo kuwa takatifu? Kwa hiyo mtu anayeapa kwa madhabahu anaapa kwa hiyo madhabahu na vitu vyote vilivyo juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Endelea.
Taendelea mstari wa 21 mpaka wa 25. Na mtu anapoapa kwa hekalu, anaapa kwa hilo hekalu na huyo aishie ndani yake. Naye anayeapa kwa mbingu, anaapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu ya kiti hicho. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnatoa fungu la kumi la mnanaa na binzari na ajila, lakini mnapuuza mambo makuu zaidi ya sheria, haki, huruma na imani. Haya mlipaswa kuyafanya bila kusahau yale mengine. Ninyi viongozi vipofu, mnachuja nzi, lakini mnameza ngamia. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa ulafi na unyang'anyi. Mstari wa 26 mpaka wa 29. Ninyi Mafarisayo vipofu, kwanza safisheni kikombe na sahani kwa ndani, ndipo nje patakuwa pasafi. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa juu yanaonekana maridadi, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. Hali kadhalika nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mmejenga makaburi ya manabii na kupamba makaburi ya wenye haki. Mstari wa 30 mpaka wa 34. Mkisema, kama tungaliishi wakati wa baba zetu, tusingelishiriki katika kuwaua manabii. Kwa kusema hivyo, mnakiri kwamba ninyi ni wana wa wale waliowaua manabii. Haya basi, kamilisheni hiyo kazi walioianza baba zenu. Ninyi nyoka, ninyi kundi la nyoka, mtaepukaje hukumu ya Jehanamu? Kwa sababu hiyo nawapeleka manabii na wenye hekima na walimu, baadhi yao mtawaua na kuwatundika msalabani, wengine mtawapiga mijeledi katika masinagogi yenu, na wengine mtawatesa toka mji mmoja hadi mji mwingine. Mstari wa 35 mpaka 36.
Wow.
Kwa hiyo damu ya wote wenye haki ambayo imemwagwa hapa duniani, tangu damu ya Abeli ambaye alikuwa hana hatia hadi damu ya Zakaria mwana wa Barakia ambaye mlimuua katikati ya patakatifu na madhabahu itakuwa juu yenu. Nawaambia kweli, haya yote yatatokea wakati wa kizazi hiki.
Amen.
Amina.
Amen. Karibu moderator.
Wow. Mungu akubariki sana dada Neema, kuanzia mwanzo.
Amina.
Ubarikiwe sana, that was very powerful. Jamani, karibuni mchangie, karibuni sana. Chote kilichosomwa leo kinatuongelea sisi binafsi, kwa sababu hapo walikuwa wanasema ni walimu na Mafarisayo, lakini hivi vitu vyote vinaongelea kuhusu maisha yetu. Karibu verse to verse.
Asante moderator, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi hapo tu nimeguswa na hiyo mistari ya mwisho mwisho hapo ambayo hapo inaongelea dhambi ya self righteousness, kwamba yani najiongelea mwenyewe, hata siwaangalia au Mafarisayo, kwamba unapomwona mtu anafanya kitu unasema mimi I'll never do this, I'll never do that, I'll never do this, I'll never do that. Kwa hiyo kitu unachojifunza ni kwamba kama kuna mwanadamu yoyote ameweza kufanya kitu, it is not for us to say, yani sisi kwa sisi bila kuruhusu au kuomba uwezo wa Mungu kutuwezesha kusema kwamba we can't do that, sababu tunaona hivyo kwa wanasema kwamba baba zao waliwaua au manabii, lakini wenyewe wameshajitoa kusema kwamba sisi will never do that. Ndio hapo kwamba tunaona kwamba wanaprofesiwa kwamba na wenyewe wataua, na that's what they did. Kwa hiyo nimejifunza tu hiyo issue ya self righteousness, kwamba kujiangalia wewe kama wewe ulivyo na kuanza kuwahukumu wengine kwamba wewe huwezi kuwa kama wao. So I'm just learning there. Amen.
Daima ubarikiwe sana. Kuna ule mstari ambao unasema kwamba wanachuja nzi wanameza ngamia. Karibuni jamani wengine ambao mngependa kuchangia. Kuna karibu Bishop Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mimi naongezea hapo alipoongelea Ima mstari wa 27 na 28, hiyo self righteousness. Kuna mimi yani naongelea kutoka engo nyingine. Kuna sitaki kusema hata ni madhehebu, kuna ile tendency ya kuishi maisha fulani tukawajaji watu kwamba hawa watu ndo wanamjua Mungu, yani haya matendo wanayofanya ndo matendo, yani wako wanaishi mbele za haki, si ndio? Bila kujua vitu vingine nyuma yao, si ndio? Ile kusema kwamba huyu mimi nasema hata madhehebu wanaswali hawa sala saba, hawa ndo wanamjuaga Mungu, wanatoa hivi, hawa wanafanya hivi katika makanisa, hawa ndo wanafanya hivi, hao ndo tunawajaji kwamba they are powerful, tunaweka katika level ya juu kwamba hao ndo wanamjua Mungu, lakini Mungu anaangalia roho zetu. Sometimes ananiambiaga mama mchungaji kwamba wewe unafanya hicho kitendo ili nini, si ndio? Ili nini? Yani ni kwa sababu gani? Ni kitu gani kimekutuma ufanye hivyo, si ndio? Lakini Mungu anaangalia roho zetu hata tunapofanya. Mstari wa Colossians 3:17 anasema everything you do, do it unto the Lord. Tusifanye kwa ajili ya wanadamu. Kitu kingine ambacho nitaka kuongelea pia katika self righteousness, hiyo kitu ya self righteousness ni sio tu wewe unafanya kwa ajili ya kuwapendeza wale, hata wale wameshakuweka kama kwenye huo mstari kwamba wewe ndo mtu unayemjua Mungu sana, lakini ni kuamsha tu, sio kwamba ni judgment. Mimi niliongea na mama marehemu mama yangu alikujaga kuniona hapa miaka ya nyuma kabla hajafariki. Mtoto wangu wa pili alikuwa tu mchanga, amekuja hapa kunitembelea, lakini few years back my brother alikuwa na misunderstanding na dada yetu mkubwa. Kwa hiyo for 2 years alikuwa aingii kwake, na hata kama ile lazima lazima wazazi wake wamekuja pale, kwa sababu kila wakija pale wakifikia Dar es Salaam inabidi waende kwa dada yetu mkubwa. Kwa hiyo watu wanakuwa forced kwenda kuwatembelea pale. Akijitahidi sana akafika pale, hawezi kula, hawezi kunywa maji, hawezi, yani ameweka kitu kinyongo cha hali ya juu ambacho kilikuwa kinanitisha. Unaona, lakini nikiongea watu wengine wanaona ni simple. Unaona, nasema hiki ni kitu kibaya. Sasa mamangu alivyokuja huku katika conversation akaniambia, dada kakaangu huyu anaitwa Edward, anasema unajua nini? Wewe sijui unasali nini? Sijui nani alikwambia hivi vya kuokoka, sijui ulitoa wapi. Nikwambie mtu ambaye anamjua Mungu, Edward anamjua Mungu sana. Na mimi namsikiliza, sio kwamba nabisha. Namwambia anamjua Mungu katika nini? Wewe ni kitu gani kimekutuma useme hivyo? Anasema yeye akiamkaga kila siku asubuhi kabla hajaenda kazini lazima aende Sampita, lazima asali, anasali sijui saa ngapi, sijui marozari, sijui anatoa kwa yatima. Nikamwambia unajua vyote hivyo ni vitu vizuri mama, ngoja nikwambie kitu kimoja tena, ukirudi uende ufanye msuluhisho. Hii ni kitu kibaya na nimekuwa nikiongea kwa miaka ya nyuma. Huyu mtu sio mtu wa Mungu kama unavyofikiria. Mimi hata ukienda ukamwambia, I don't even care about judgment, kwa sababu yeye ni damu yangu, ni kakaangu. Ukitaka atende matendo mema kupita hapo, mwambie kwanza aondoe hicho kinyongo alichonacho kwenye roho yake. Umeona hivyo vitu vyote tunafanya, lakini kitu ambacho behind the scene, wewe katika roho yako, tuzisafishe roho zetu, tusiwe wanafiki. Hii mistari inatufundisha kutokuwa wanafiki. Tunamfurahisha Mungu, sio mwanadamu. Ndio hicho kitu nataka kuongelea. Amin.
Amen. Amen.
Amen.
Barikiwe sana Bishop Victoria. Na okay, kuna swala pia ambalo limeongelewa kuhusu swala la fungu la kumi, kwamba wanatoa fungu la kumi, wanasisitiza zaidi, lakini wanapaswa kuwa na kuwa na haki, kuwa na huruma na kuwa na imani kwa watu. Dada Kanana, naomba nikukaribishe uendelee.
Asante, asante, mbarikiwe wote kwa kuchangia hii topic. Ningependa tu kwenda kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Tukiangalia kwa nini Bwana Yesu alitaka kuwaonya watu. Kwa nini haya maonyo yote haya ambayo tunasema saba? Kuna watu wanasema wanaweza wakadivide haya maonyo yakawa kama 8. Tutaenda moja moja, kila kipengele tutakiangalia. Kwa nini lakini ilikuwa aliamua kufanya hivi? Kwa kweli Mungu anatupenda, anapotoa onyo sio kwamba anataka tuangamie, ni upendo wake ambao anauonyesha ili tuweze kubadilika. Kwa sababu watu wengi tukijiangalia katika haya maonyo tunajikuta tumo. Umeona, hatuwezi kumchagua mtu fulani na kusema huyu ndio hivi au vile. Wote tumo humu, lakini Mungu anatoa nafasi ya sisi kuweza kujibadilisha. Sasa tukianza kuangalia, Mungu anataka tuache dhambi. Ndio maana halisi ya haya maonyo. Ndio maana nimeziita dhambi, dhambi za kuacha. Dhambi za kuacha. Sasa kuna dhambi mbalimbali ambazo tutakaziangalia. Kwa mfano hapa nimezitaja hizi saba ambazo nimezi-identify. Kwa mfano dhambi ya kuwazuia watu wasimpokee Yesu, dhambi ya kudhulumu na kuwahukumu wengine, dhambi ya kusambaza dini za wanadamu na kutaka na kuwafanya wengine washinde kujua ule ukweli wa Mungu, kujua ule ukweli wa Mungu, dhambi ya kuwapotosha watu ukweli, kushindwa kuelewa utakatifu wa viapo, kushindwa kuelewa umuhimu wa hekalu la Mungu na utakatifu wa Mungu, dhambi ya kupuuza mambo makuu zaidi ya sheria ambayo yanahusiana na justice, mercy na faithfulness, ambao tumeona kwamba wale walikuwa wanaangalia tu mambo ya tithing, fungu la 10. Na tunaona kuna dhambi ya kukazia matendo ya nje, yani watu wanaangalia matendo ya nje ili kuonyesha utakatifu wao. Nadhani Victoria ameelezea vizuri huo mfano. Na kuna dhambi ya kujihesabia haki ambayo tutaziona. Nimeziweka kama dhambi ili tuweze kujua kwamba hivi ni vitu vya kubadilika. Bwana aliongelea zaidi ya haya mambo ili tuweze kubadilika. Ni desire yake tu ujue ukweli wake. Ndio maana nataka tujifunze kutoka kwenye hii Mathayo 23:13 mpaka 36. Dhambi ya kwanza ambayo nimeiorodhesha hapa ni dhambi ya watu wanawafanya watu wengine wasimpokee Yesu. They hinder others from coming to Christ. Viongozi wa dini walikuwa wanampinga sana Bwana Yesu, walikuwa wamemkataa. Tunaona katika mistari mingi tukisoma katika Biblia tunaona jinsi Mafarisayo nao wana sheria, walimu wa sheria, jinsi walivyokuwa wanampinga. Tunaona hata kwenye kitabu hiki cha Mathayo, ukienda nyuma nyuma utaona hapo kwamba mambo mengi yalikuwa wanafanya hawakufurahishwa. Kuna hata mstari ule wa Mathayo 12:24 ambao walikuwa wanamuita mpaka yeye Beelzebuli, mfalme wa mapepo, jinsi walivyokuwa wamemkataa. Pia tunaona Jesus alipokataliwa na Wayahudi, hata sasa tunaona Wayahudi bado wanamuita false prophet, hawamrecognize kama their Messiah. Hata sasa bado wanamkataa. Na hii inaleteleza yani kwao kuto kuamini kwamba is a son of God or is their Messiah. Wanaamini tu kwamba is just an ordinary human. Umeona? Lakini Mathayo, tukiangalia hapa Mathayo 12:30 anasema mtu asiyekuwa pamoja nami ananipinga. Ndio Yesu anavyosema sasa hivi. Na mtu ambaye hakusanyi nami au pamoja nami anatawanya, kwa hiyo huyo sio wake. Viongozi wa dini hawakutaka kumwamini Yesu au hawakutaka pia hata watu wengine wamwamini au wamfuate Yesu, kwa sababu tunaona hata kwenye ile Mathayo, Yohana, sorry, Yohana 9:12 tuliona yule mtu aliyeponya, yule kipofu alivyoponya, wazazi wake wakaulizwa kwamba nani amemponya, wakaanza kwa sababu walikuwa wanaogopa kwamba watatolewa kwenye synagogue, watatolewa, wakaona wasiseme ukweli. Tunaona jinsi gani watu wanaweza wakasababisha wengine kuto kumpokea Yesu kwa ukamilifu au kuto kumpokea kabisa. Lazima tuwe waangalifu sana jinsi tunavyoishi maisha yetu.
Kwa sababu tunaweza tukasababisha watu wengine kushindwa kuokoka. Maisha yetu ni mfano, kama wengi walivyosema. Inaweza tukasababisha watu wengine wakaukosa ufalme wa mbinguni. Waumini wengi huwa makanisani, unasikia wameumizwa, hawarudi makanisani, hawaendi makanisani, wameacha kwenda makanisani. Tusiwe vikwazo kusababisha wengine wakashindwa kumfahamu Yesu. Upendo zaidi tunaotakiwa tuufanye, upendo zaidi, tuwe na upendo zaidi. Eternity is on the line. Watu wanaweza wakaenda wakaangamia kwa sababu sisi hatukufanya lile ambalo ni jema. Tukiangalia Mathayo 18:6 tunaona kwamba yeyote atakayemkosesha mmoja wa hawa wadogo waniaminio, ingekuwa heri afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Imagine, anasema hivyo Bwana Yesu kwamba ni heri yake huyo mtu angefungwa na hilo kitu. Kwa hiyo Mungu hafurahishi na wale watu wanaokwaza wengine kutokuweza kujua ukweli wake. Yesu anapenda, anawapenda na kuwajali watu, ndio maana anasema, anatupa hii mifano. Anapenda watu wote waokoke na ujue ufalme wa mbinguni. Hiyo nimeweka kama kuna verses zile za kwenye Yohana 3:16, 17, na kuna hizo ya Petro 3:9 for reference kama mtu anataka kwenda kurefer. Bwana anapenda watu wamjue, anapenda watu waokoke wote, hataki hata mmoja angamie. Dhambi ya pili ni hii dhambi ya dhuluma. Ole wetu ambao tunawadhulumu wengine. Mathayo 23 ambayo inasema ole wenu walimu na walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnadhulumu nyumba za wajane na kujionyesha kuwa wema, mnasali sala ndefu, kwa hiyo adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi. Huo mstari tumeusoma. Onyo hili la pili especially tunaambiwa kwamba dhuluma kwa wale ambao hawawezi kujitetea, maskini, yatima, wanyonge. Mungu anachukizwa na dhuluma. Tunaona kwenye Zaburi, Zaburi imeandika 82:1-4 imeandika kwanza, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Mungu hapendezwi na uovu. Ndio maana hata kwenye Zaburi hizi tunasema jinsi Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu katika kuhukumu. Mungu atusaidie. Ni rahisi sana kufanya dhuluma. Unaweza ukajifikiria ufanyi dhuluma. Saa zingine ni kitu tu kidogo umepewa, labda ulikuwa unatakiwa kufanya hivi, ukajiweka wewe mbele zaidi ya mwenzako, ukamdhulumu nafasi yake ambayo labda angetakiwa aipate ile nafasi, wewe ukachukua nafasi yake. Mungu atusaidie. Onyo la tatu ni ile dhambi ya kusambaza dini za mwanadamu na kushindwa kushuhudia ukweli. Yesu anawaonya walimu na wanasheria walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafanya kila juhudi au effort kutafuta wafuasi, na hao wafuasi wakishawapata wanakuwa zaidi yao, wanawafanya wawe zaidi yao na kuangamia kwenda jehanamu. Nia yao sio kusambaza, nia yao hii sio kusambaza neno la Mungu, nia yao ni kusambaza dini zao. Ndio maana wanaenda kuwatafuta kwa juu na bidii kwa ajili ya dini zao. Hii inasababisha wale watu wasiweze kumjua Mungu. Kwa hiyo inadumisha na kuendeleza hali ya upotevu katika wale wafuasi. Hili ni onyo la tatu. Onyo la nne lenyewe nalo linatoka tena kwenye hicho kitabu hicho hicho Mathayo 16 to 22. Tunaona pale onyo la nne, Bwana Yesu anatamka dhidi ya Mafarisayo na walimu wa sheria. Anawaita viongozi vipofu, viongozi wajinga, kwenye ule mstari wa 16 na 17. Hasa anasema Bwana Yesu anawaonya hawa kushindwa kuelewa Utakatifu wa viapo, umuhimu wa hekalu la Mungu na utakatifu wa Mungu. Viapo vinathibitisha matamko ya ahadi ya uaminifu wa mtu au watu. Mafarisayo na walimu wa sheria walipotosha kwa kuweka uzito kwenye minor details kuhusiana viapo. Mara nyingi tunakosa majibu kwa sababu hatuendi mbele za Mungu katika ile kweli yake yote, tunakuwa na half truth, kwa sababu kama hivi tumepewa tu tunaambiwa tu dhahabu ile ya madhabahuni ndio inayo mata, lakini tunaambiwa hekalu la Mungu is more important as well. Kwa hiyo saa zingine tunashindwa kupata majibu kwa sababu tuna half of the truth, au sometimes worse, we don't even have the truth at all. Kwa hiyo tunafika mbele za Mungu tunaapa vitu ambavyo sivyo. Viapo ni kitu ambacho tutakiwa tuwe waangalifu. Bwana Yesu atusaidie sana katika haya. Onyo lingine la tano ni dhambi ya kupuuza mambo makuu zaidi ya sheria kama haki, huruma, imani, ambavyo ndio hivyo nimesema justice, mercy and faithfulness. Hawa wanasheria, nadhani kuna mtu ameongea pointi kuhusiana na fungu la 10. Fungu la 10 ni sawa, hiyo ni sheria mojawapo, lakini sheria zenye mambo makuu zaidi yani, ni zile sheria ambazo zinahusiana na mercy, faithfulness. Wewe unaenda kutoa fungu la 10, lakini wewe ni mnyang'anyi. Wewe unatoa fungu la 10, lakini mambo yako wewe unaonea wajane, wewe unaonea watu ambao hawawezi kujisaidia. It just contradicts itself. And utatoaje fungu la 10 but you don't look for amani ya watu, you don't look for haki ya mtu ambaye atendewi haki. Mungu anatuangalia. Saa zingine tunatoa 10 10 tenths our tithing, lakini tunaacha watu wanaonewa majumbani kwetu, wanaonewa, watoto wanaonewa, house girls wanaonewa. Wewe unaenda kutoa 10 10 tenth of your money expecting kwamba Mungu atajibu, lakini Mungu anakuangalia anasema, wewe mbona mnamuonea yule house girl aliyeko ndani ya nyumba yenu? Mbona yule mtoto anaamka asubuhi, usiku kuja kufanya kazi bila kupumzika? Mungu anaangalia vitu hivi vyote. Unaweza ukatoa hiyo tenth, yes, ni pamoja na hiyo, lakini Mungu anaangalia vitu hivi vya haki. Once again, kwa kiburi walikuwa wana focus kutii pati ya sheria, wanamisi mambo makuu ambayo Mungu anaitia uzito. Dini yao ni ya kujionyesha kwa nje, ndani mioyo yao haijabadilika au haijakuwa transformed. They become lost in minor details za sheria. Mungu atusaidie. Wetu wengi tumekaa tunataka Mungu anibariki, anibariki 10, nitatoa my tithes, yani I'm diligent with my tithing, lakini sitendi haki, sitendi, sina huruma, naona vitu vinatendeka sio sawa, sina huruma. Bwana Yesu atusaidie. Onyo la sita ni dhambi ya kukazia matendo ya nje kama kielelezo cha utakatifu. Nadhani ameongelea vizuri Sister Victoria. Yesu anafafanua unafiki wa viongozi wa dini. Anawaambia kwa nje wanaonekana wasafi, lakini ndani yao ni wachafu. Dhambi ndani ya mioyo yao. Tukiangalia kwenye yeye Luke 11:39 tunaona kwamba Bwana Yesu anasema hivi, usafi unaofanya ninyi Mafarisayo ni kama kusafisha kikombe au sahani kwa nje tu, lakini ndani yenu mna nini? Mnataka kuwadanganya na kuwaumiza watu tu. Walimu wa sheria na Mafarisayo ni vipofu, hawatambui ndani, hawatambui kwamba kusafisha ndani ni muhimu sana zaidi ya kusafisha nje. Kwanza ukisafisha ndani, then nje kutasafishika automatically. Matendo mema na usafi wa nje ni sawa, unaweza ukasafisha nje, lakini hayawezi kutupa kibali mbele za Mungu.
I'm sorry, ndo haya na bring in a tough topic, lakini we need to hear it. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tatizo la Mafarisayo na waandishi ni kukazia matendo ya nje kama nilivyoshasema, nadhani sitarudia sana. Bwana Yesu hapendezwi na muonekano wa mambo ya nje, bali anataka imani inayobubujika kutoka katika sakafu za mioyo yetu. Mungu atusaidie. Kuna Mathayo 7, Mathayo 15:7-9. Sitasoma kwa sababu nadhani we will not have enough time. Sitasoma. I think I might have to do this next week because I can see that we don't have enough time. Moderator.
Yes, how much time do you need to do this? Bado huh? Kwa sababu bado tuna muda, tunaweza tukaongeza kama dakika 15 mpaka nusu saa, is that okay? Ama kama you want us to do next week, it's okay.
Okay. Yeah,
20 minutes.
if that's okay, if it's okay with everyone, then yeah. Yeah, okay. I'll continue.
Karibu, karibu uendelee.
I'll continue. Tatizo la hili lipo makanisani pia. Tunapenda sana kuangalia from the outside. Waumini wanaumizwa, wengi wanaumizwa makanisani. Tunasikia kama nilivyosema earlier, watu hawaji makanisani siku hizi, wengine wanakaa nyumbani, anasema they would rather just watch online services kwa sababu hawataki kuongea na mtu, hawataki kuongea na watu. Inatakiwa tuangalie sana, kwa sababu tunawajaji watu from the outside, kuangalia ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo ndipo penye mipango yote ya maisha ya mtu. Dhambi hubuniwa ndani ya moyo. Usafi wa kiroho huanzia moyoni. Mungu husafisha kutoka ndani ya rohoni. Tunahitaji kulinda mioyo yetu ili tusifanane na wale Mafarisayo. Onyo la saba. Onyo la saba inahusiana na dhambi ya kujihesabia haki, self righteousness. Nadhani ameiongelea vizuri Sister Ima. Tunapenda sana kuonekana, kujionyesha. Bwana Yesu anawaambia viongozi wa dini kwamba wao ni kama baba zao waliowatesa manabii wa zamani. Kwa kujenga makaburi ya manabii wanakiri kwamba baba zao waliwaua manabii. Tunaona kwenye Mathayo hii 23:29 na 31. Kwa kiburi wanadai wao hawajafanya kama baba zao. Lakini ni punde tu watafanya hivyo hivyo kwa kutaka kumuua Yesu, kwa njama zao zote walizokuwa wanataka kumuua Yesu. Tunaona hiyo katika mstari wa 20, Mathayo 26:6, tutaiona I think in the next two chapters I think that. Mstari wa 33 to 36 Bwana Yesu anatoa hukumu. Anasema nyie nyoka, ametumia lile nyie nyoka. Hili jina lilipewa kwa ajili ya kujifanya wacha Mungu na kujitolea kwa kazi za Mungu, lakini sirini ni waovu kama nyoka. Ndio maana wakapewa hili jina. Yesu anawaambia Mafarisayo na waandishi watafanya uovu huo huo, watawaua, watawatesa, watawapiga, watawatundika msalabani manabii. Yesu anawaambia Mafarisayo na waandishi wana hatia kama za baba zao, waovu wa baba zao ambao walifanya uovu, kuhukumu manabii, kuwatesa manabii na kuwaua. Na malizia section ya tatu ambayo inahusiana na onyo kwa watu wa Yerusalem. Karibu Neema usome.
Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka 39. Ninyi watu wa Yerusalemu, mnawaua manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwenu. Nilitamani sana kuwakusanya wana wenu kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Tazama, nyumba yenu imeachwa tupu na ukiwa. Kwa maana nawahakikishia kuwa hamtaniona tena mpaka siku ile mtakaposema, amebarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana.
Amen.
Amen. Moderator, nitaendelea afu nitakaribisha watu kuchangia after this kwa ajili ya muda.
Amen.
Amen. Karibu.
Amen.
Okay, karibuni, karibuni jamani, mchangie.
Asante.
Nashauri hivi dada Kanana. Okay.
Nimalizie afu watu watachangia kama point.
Malizia alafu ya kama kuna mtu ana kitu cha kuongeza, kwa sababu tusi disturb your train of thought, yani pia na thought, yes.
Yeah. Okay. Sipoteze muda. Yeah. Sure. Sure. Yeah. So Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka 39 ni onyo kwa watu wa Yerusalem. Anasema haya mafundisho yalikuwa ni mafundisho ya mwisho hadharani ya Bwana Yesu kabla hajakamatwa. Not surprising, alikuwa anatoa warning kwa watu au maonyo. Anaomboleza na kukiri kwamba watu hawa wamemkataa kama yeye Mesaya. Bwana Yesu anatangaza ahadi ya unabii, anasema atakaporudi mara ya pili, the second coming, then watamuita abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hitimisho. Kama kanisa lazima tuzingatie maonyo haya. Unafiki umejaa. Waovu wote, wenye dhambi wote, including wanafiki, wataishia kuzimu. Mungu atusaidie tuwe genuine Christians. In Jesus' name, amen.
Amen. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Kanana, that was super powerful. Bwana azidi kukubariki, kukulinda na kukutunza. Najaribu kuangalia muda wetu hapa, naona tuko within time, lakini ni vizuri pia kwa sababu umemaliza mapema. Kwa sababu normally tunaongeza at least 20 minutes before, 20 minutes after, sio zaidi ya hapo. Kwa hivyo tunashukuru sana. Najaribu kuangalia hapa kwenye chat kama kuna chochote ambacho kimewekwa ambacho tunaweza tukaongezea point, na kama kuna mtu yoyote ambaye alishindwa kunyoosha mkono jamani, na alikuwa na kitu cha kuchangia, plus kuna nafasi kidogo ya kuchangia kwenye hizo point chache zilizobakia. Tuna kama dakika ngapi? Actually tuna kama dakika 5 tu, kama kuna kitu ambacho ungependa kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Amen.
Ya, sina mengi ya kuongea, naongea tu kidogo kwa sababu watumishi wa Mungu wamepita, wameongea vitu vizuri sana. Mimi kitu kikubwa tu naongea, yani hizi zote zimeongelewa hapa, yani tuende mbele za Mungu kweli, mbele za Mungu tumuombe sana. Haya, hizi nani zote zimetolewa tuzitii, kwa sababu ile ya tatu nitaka kuongea lakini ilisemwa, lakini ngoja tu niongee kidogo. Yaani tutii sheria zinazoambiwa za Mungu, tumtii Mungu. Kutii ni bora kuliko nini? Mafuta sijui ya beberu. Lakini Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Sina sana vingi vya kuongea kwa sababu tuna muda hatuna, lakini kikubwa tumuombe Mungu. That's easy. Kwa sababu vitu vingi vimeongelewa, nataka niongee, vimeshaongelewa, kwa hiyo sitaki kurudia. Kikubwa tu tumuombe Mungu. Amen.
Ya, amen. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi jamani, ninataka tu katika hizi ole, naomba hizi ole ukiangalia tukumbuke, mimi nataka tujikumbushe kwamba zimeendana na zile heri.
Amina.
Unajua kuna zile heri eh? Ukiziangalia zile heri zinaendana na hizi ole. Kwa hiyo tubezi sana kwenye ile heri ambayo tutakuwa kidogo tutatoka katika hii ole, na hii ole hii haiwahusu hata wa Mafarisayo, inatuhusu na sisi. Tuendelee tukukumbushana tu kama Wakristo, tuombe neema. Unajua kuna maisha mengine by neema, kwa sababu isingekuwa neema kila mtu ingekuwa tunasoma all of a sudden tuna act kutokana na Yesu mwenyewe alikuwa anasema. Kwa hiyo mimi naona tuendelee tu kujikumbusha hii ole inaendana na zile heri. Ukiziangalia naweza nikasoma tu heri moja hapa mtakidogo. Kwa mfano alivyosema hivi, heri maskini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu nakuja kwenye ole, ole waandishi Mafarisayo kwa kuwafunga watu ufalme wa mbinguni, ilibali nao hawaingii. Kwa hiyo tu mimi ni hilo tu jamani, tuendelee kumwomba Mungu atupe zile neema katika sehemu yote ambapo tunapokwama kitabia au kichochote kile, kiroho, vyovyote vile, Mungu aweze kutupa hiyo neema tuweze kusonga safari ya kwenda mbinguni. Barikiwe.
Amen. Amen.
Bishop Victoria, karibu, naona umenyosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naongea kipoint kidogo tu kumalizia kwamba kama alivyosema Dajeni, katika maisha, yani kuishi kumpendeza Mungu ni neema. Ndio hiyo neema tunayotakiwa kujiombea sisi wenyewe. Uwezo ukasema tu challenge ourselves, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuombe neema, tusiishi maisha ya unafiki. Kila tunachokihubiri, kila tunachokisema kwa kuambia wengine kuhusu maneno ya Mungu, ndio hivyo hivyo tuwe tunaishi hivyo kwa kumpendeza Mungu. Mioyo yetu iwe ya kumpendeza Mungu. Zaburi ya 86 mstari wa 11 mpaka wa 12, ningependa nisome hiyo. Maneno ya Daudi anasema kwamba teach me your way, O Lord. I walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will praise you, O Lord, my God, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. Amen.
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 Amen. Okay, Sister Joyce, swali lako lilijibiwa?
Yeah, alishajibu Kanana na alishajibu Martha kwenye chat. Thank you.
Okay, asante. Kwa hivyo jamani, naona hakuna mkono mwingine. Kwa hivyo napenda kuwashukuru sana nyote ambao mmekuja siku ya leo. Bwana Yesu awabariki sana. Asanteni kwa kushiriki, asanteni kwa kuchangia. Mimi leo ninaposikiliza hiyo, ninapo refer kwenye kilichofundishwa na dada Kanana leo ilikuwa very packed, na naona tu kwamba ni mwendelezo wa jinsi gani ya sisi tunapaswa kuishi na watu. Yaani ni kama ile chapter iliyopita ilikuwa inaongelea kuhusu sheria kuu ni ipi. Kwa hivyo leo dada Kanana amezidi kuunpack jinsi gani ambavyo tunapaswa kuishi na watu. Na pia kingine nimejifunza, kwa sababu hapo alikuwa anaambiwa kwamba ole Mafarisayo na walimu, lakini hapa naona ni ole kina mama, wazazi, yani hii ole inatuhusu sisi wote, na vitu vyote ambavyo vimesemwa hapa vina connect na sisi wote. Kwa hivyo kila kitu kinatuhusu sisi. Kwa hivyo tukitoka hapa twende tukajitafakari, twende tukaangalie ni wapi tulipokosea, kama Ufunuo unavyosema, angalieni ni wapi mlipokosea, mwende mkatubu, mwende mkarudi tena, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hivyo dada Kanana, una kitu chochote ambacho ungependa kumalizia kabla hatujafunga?
Nadhani vimesemwa vyote. Jambo muhimu ni neema, neema, kwa sababu neema, kumwomba Mungu neema ya kuweza kuishi, kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie. Very easy to say things, lakini ikija kwenye kutenda it's not as is what we think. Muombe Mungu atusaidie sana. That's all.
Amen. Kwa hivyo nashukuru sana, mbarikiwe sana. Naomba nimkaribishe.
Na mimi